Yao na fikra zao kile walichokisema wao, lakini mimi nina kuasa tu, yani kwa mfano Mungu kakujalia ukapata kiwanja labda ukaenda kujenga nyumba, ukuta wako inabidi uweke ule upande wa Yanga. Yaani kama Yanga ni jirani yako kwa upande huu, ukuta unatakiwa uweke kwenye upande ambao unapakana na Yanga. Kwa sababu Yanga ni moja, kama akiwa ni jirani yako ni kama mtu ambaye huwa hapendi kuyaona mafanikio ama kuona kitu kizuri kikiwa kwa upande wa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba hicho wanachokisema wao kwanza ni maumivu ya kuona ya kwamba walitegemea kwamba kwa msimu huu, kwa sababu tunajenga timu, hatuwezi kukimbiza kwa namna ambayo wao wanaiona. Sasa wanashangaa kile walichokitegemea ni tofauti kabisa na kile walichokuwa wao kwenye akili zao, kwa sababu kipindi tunaboresha timu watu waliamini ya kwamba unapokuwa unajenga timu hauwezi kuwa mshindani kwa aina yoyote ile. Na hii ukiangalia hata kuna vilabu vingine ukikompea kwenye ligi nyingine unaona ni kweli kabisa. Lakini sisi imekuwa ni tofauti. Timu imekuja imeweza kupata angalau kwa asilimia ambazo ni 58 ambazo kocha wetu anatuambia, lakini unaona kuna kitu ambacho kipo ndani ya timu. Kwa hiyo hiyo yote ni hofu, yaani wao watulie tu hofu na wala wasiwe na papara ya aina yoyote. Sisi tuko kwenye kujenga timu.